Ambapo huku hali ya kiangazi ikiendelea kushuhudiwa katika wadi ya Kiambere, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wakazi wa kijiji cha Kamaungu wametoa changamoto kwa wananchi wanaotaka kijijini humo lakini wanafanya kazi maeneo ya mijini kuanzisha miradi ya kusaidia kijiji hicho. Imebainika kwamba wakazi wengi katika kijiji hicho ambao wanategemea kilimo wanahangaika kutokana na ukosefu wa mvua. Kuna hofu wanafunzi wengi watakosa karo muhula wa tatu, kwani wazazi wengi hawajavuna chochote msimu huu.
Changamoto nyingi sana, hasa wakati kama huu ambao tunategemea mvua hapa kwetu Kiambere as a whole. Hatukuweza kuvuna sana. Kwa hivyo ile tegemeo tulikuwa nayo ni wale watu kidogo ambao wamepata kazi kidogo, na wale wazee ambao wametufunza mambo hii ya kanisa.
My challenge to my brothers and sisters and those who come from this place, this community, and are working elsewhere, please remember where you came from. Support the development agenda, the development initiatives that are happening in your rural. Yeah, I know you may be supporting so much wherever you stay, wherever you live, wherever you work, but the challenge, don't forget Mashinani, where you came from.
Tunaona kazi ile iko mingi ni wakulima wanalima, wakulima na wafugaji, na hizo zote unaona kwa mapato wale wa Kristo wana uwezo ile ya juu ya kufanya tuwe na hiyo uwezo wa kurubu, lakini tuna hakika na tuna imani tukiwa kwa Mungu hiyo kanisa tutaikamilisha.
Sehemu hii ni kavu, ni kame, hakukuwa na mavuno ya kutosha. Chakula kile watu walikusanya ni kitu kama ndengu, ndoroko, lakini haikuwa kwa wingi. Mahindi haikukua vizuri, kwa hivyo kuna ukame. Na hata serikali ikifanya mpango yake, ikipata msaada kidogo isaidie watu wa area hii ni vizuri.
Dakika 25 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Nataka nipate